Habari, kwa jina naitwa Dr. Nasria Nassor. Ni daktari mbobezi katika magonjwa ya matatizo ya wanawake na magonjwa ya kina mama. Kama ulipitwa na somo lililopita, samahani, usisahau kubonyeza suggestion hapo juu, na tunaomba kama ikiwezekana usisahau kusubscribe. Karibuni kwenye somo la leo. Leo tutaongelea kuhusiana na sababu mbalimbali ambazo zinamfanya mwanamke ashindwe kubeba ujauzito au kwa jina jingine wanasemaga ugumba. Tutaziangalia sababu mbalimbali kwa nini zinasababisha hii hali ya mwanamke kutoshindwa kubeba ujauzito. Kwanza, katika jamii tumeshajiwekea kwamba wanawake ndio mwenye matatizo ya kutobeba ujauzito, lakini ukiangalia kwa upande mwingine utakuta shida nyingi kweli wanaume pia upande wenzetu hao wanafuata hilo shida ya kutoweza kumsaidia mwanamke kubeba ujauzito au kutungisha mimba, japokuwa wao hawana muda wa kwenda hospitali na kufanya check up. Kwa hiyo utakuta shida nyingi zinarudi kwa mwanamke. Na tukiangalia katika jamii pia wanawake wengi sana wanaathirika na hii hali ya kutoweza kubeba ujauzito kwa wakati kutokana na sababu mbalimbali ambayo inaweza kumletea athari huyu mwanamke kisaikolojia, ana mwingine anapata depression au sonona. Kwa hiyo wengine wanafikia hatua ya kutokuwa kujiweka karibu na jamii na kuwa yuko mwenyewe mwenyewe, ambayo pia ni shida kwa huyu mwanamke. Sasa naomba tuangalie dalili mbalimbali ambazo zinamfanya huyu mwanamke aweze kushindwa kushika ujauzito. Dalili ya awali kabisa ambayo mwanamke unaweza kugundua kwamba mimi inawezekana nikawa na shida ya kutoweza kubeba ujauzito ni kwamba mwanamke unashiriki tendo la ndoa zaidi ya miezi 6 au ndani ya mwaka mmoja bila kutumia kinga yoyote, na basi na ndani ya wiki inaweza ikawezekana unashiriki tendo la ndoa mara tatu mpaka mara nne, lakini ndani ya muda wote kipindi cha miezi 6 ushindwa kubeba ujauzito. Basi emfikiria kichwani, waza kabisa kwamba inawezekana kuna uwezekano wa wewe kuwa na shida ya kutoweza kubeba ujauzito, au uwahi hospitali kupata kufanya vipimo zaidi ujue shida ni nini. Kitu kingine pia tunasema umri. As umri unavyozidi kukua kuanzia miaka 35 huko mpaka 39 huko kabla haujakoma hedhi. Kipindi hiki ndo kama huku hujawahi kubeba ujauzito, basi umri unavyokuwa mkubwa tunasema mayai yanazidi kupungua, yani kunakuwa na decrease ya ovarian reserve. Kwa huyu mtoto wa kike huyu anakuwa anaweza akapata athari ya kutoweza kubeba ujauzito kwa wakati au asije akabeba kabisa ujauzito. Kwa hiyo hizo ni athari ambazo zinaweza kumkuta mtu asiweze kubeba ujauzito. Kitu kingine ambacho naweza kusema ni dalili ambayo inaweza kumfanya huyu mtu asiweze kubeba ujauzito ni hali ya mabadiliko, mvurugano wa homoni. Homoni zingine zinakuwa zinacheza vibaya katika mwili wa mwanamke na kuvuruga. Utakuta sasa hii hali ya homoni kuvuruga, utakuta siku zake zinakuwa haziko katika ule mpangilio ambao tunaujua, ambao mara nyingi siku zinakuwa kuanzia kama chache zaidi 21, kama nyingi zaidi 35, au kwa kawaida kabisa siku 28. Sasa ukiona wewe mwanamke unazidi siku 35, unakuwa unaenda siku za mzunguko wako unazidi siku 35, au mzunguko wako unakuwa pungufu ya siku 21. Jiangalie sana, inawezekana kuna shida ya mzunguko wa homoni na itakuletea shida pia katika kupata mtoto. Kitu kingine pia ambacho naweza kusema kinaweza ikawa kikaleta sababu ya mwanamke kutobeba ujauzito ni hali ya kutoa mimba. Utakuta wanawake wengine anatoa mimba bila kupata kama daktari ambavyo anavyotaka, bila vile procedure za kidaktari ambazo zinahitajika. Yani akipata ujauzito hautaki, basi ataenda vichochoroni na kutoa mimba kwa njia ambazo sio sahihi ambazo zinahitajika za utoaji mimba. Basi huyu inawezekana kuna siku labda wamesafisha au hawajamsafisha, zimebakia mabaki kwenye fuko lake la uzazi. Baadaye hicho kitu kinaweza kikamletea shida baadaye ya kuweza kupata ujauzito mwingine, kwa sababu kiuhalisia katika mfuko wa uzazi hakutakiwi kubaki kitu chochote ambacho hakitaki kuwepo pale. Kwa hiyo huyu mwanamke anaweza akahangaika muda mrefu kutafuta ujauzito, ikawa kwake ni shida. Sababu nyingine ambazo zinaweza zikaleta shida ya kubeba ujauzito ni kwamba tunasema premature ovarian failure, yani mayai yanashindwa kukomaa kwa huyu mwanamke. Kwa hiyo mayai yakishindwa kukomaa yanashindwa kutolewa kwa ajili ya kwenda kurutubishwa ili uweze huyu mama kupata mtoto. Kwa hiyo kitendo cha mayai kushindwa kukomaa basi inamletea huyu mama kutoweza kubeba ujauzito. Kitu kingine katika ukuta wa mwanamke Ukuta wa mimba ambao mimba inatungwa, kuna vinyamanyama au baadhi ya tishu ambazo zinaweza zikagenerate au zikatengenezwa pale kama mke umekaa muda mrefu bila kuweza kubeba ujauzito, zinaitwa fibroid. Vimbe hizi zinaitwa fibroid. Kwa hiyo hizi vimbe vikikaa ndani ya kuta ya mimba, ukuta wa mfuko wa uzazi, basi unaweza ukamletea shida ya kuweza kubeba ujauzito. Lakini sio kwamba wote ambao wanapata fibroid ito watashindwa kubeba ujauzito. Hizo ni baadhi ya wengine ambao wanaweza wakashindwa. Kwa hiyo wengine anaweza akawa na fibroid lakini pia akabeba ujauzito. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu mojawapo kwa wale wengine wasio na fibroid kuweza kubeba ujauzito. Ingine kuna kitu kinaitwa endometriosis. Endometriosis ni kupatikana kwa tishu ambazo ziko ndani ya ukuta wa mji wa mimba ambalo kunaenda kuota nje ya mji wa mimba. Kwa hiyo hizi tishu hizi kipindi cha huyu mwanamke kuingia siku zake zinamletea maumivu makali mno, na huyu mwanamke anakuwa anatoka damu nyingi sana, na wakati mwingine pia anaweza akapata hata maumivu wakati wa kujamiana. Hii inaashiria pia hali ya huyu mwanamke pia kupoteza uwezo wa kuweza kubeba mimba kutokana na hii hali ya kuwa na hiyo kitu kinaitwa endometriosis. Sababu nyingine, kuna magonjwa fulani hivi ya kurithi ambayo yanaweza kumfanya huyu mwanamke pia apoteze uwezo wa kuweza kubeba mimba. Kuna kitu kinaitwa bicornuate septus, bicornuate uterus, septate uterus. Yaani ukiangalia ukuta wa ujauzito unakuwa umevunjika mara mbili, au unaweza ukawa deformity, yani haujakaa vizuri. Kwa hiyo hata uwezo wa kubeba mimba ya mwanamke unakuwa haupo. Kwa hiyo hizo pia ni sababu nyingine ambazo zinachangia huyu mwanamke kutobeba ujauzito. Kuna sababu nyingine kama lifestyle, wengine maisha anayoishi, vyakula anavyokula vinaweza vikachangia pia kumfanya huyu mwanamke asiweze kubeba ujauzito. Kwa hiyo jamani, katika maisha yetu tunayoishi, vyakula tunavyoishi, jitahidi fanye mazoezi kwa sana, kwa sababu wengine utamwona mtu kiobezi, yani afanye mazoezi. Mara nyingi mtu akiwa obesity, uzito ukiongezeka, basi kuna vile estrogen zinakuwa converted kwenda kwenye androgen, na androgen zinaenda kuviharibu yale mayai ya mwanamke, hence anakuja kupungua uwezo wa kuweza kubeba ujauzito. So tumeona dalili mbalimbali hizo ambazo ziko nyingi tu, nyingi nyingi sana, lakini hizo ni baadhi ambazo dalili tulizoziona. Kwa hiyo wewe mwanamke umeziona hizi dalili, naomba usisite kwenda hospitali wala usianze kupata mfadhaiko kwamba sasa mimi itakuwaje. Nenda hospitali, ya matibabu haya magonjwa yanatibika kabisa. Ukienda hospitali utakutana na madaktari, hata ukija hapa kwetu Royal Clinic utakutana na madaktari bingwa, watakufanyia vipimo vinavyohitajika kutokana na tatizo lako na nakuhakikishia watakupa dawa ambazo zinahusika na hilo tatizo na utakuja utaendelea vizuri. Kwa hiyo tafadhali sana, once umepata hiyo kitu au unajihisi uko vibaya, tembelea hospitali upate huduma na madaktari bingwa.